Sogeza sogeza, unasogeza sogeza, yes, kama hivi, kitu kama hivi. Lakini hapo unakuwa umeshaloweka. Kwa hiyo unasogeza, unafanya tu hivi na mikono. Kwa hapo mpaka imefikia hivi. Kwa hapo tumeloanisha, tukakamua maji, tukaweka katika eneo hili, tukaanza kuvuta malinda mpaka imefikia hatua hii. Kama unavyoona. Hapa tena ufuata tunakwenda sasa kutengeneza rangi. Hapa mimi nitaweka rangi mbili, rangi mbili nitatengeneza, afu nitakuja kuweka kwenye kitambaa changu. Then baada ya hapo nitaonyesha matokeo imetokaje. Asante.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji unayetazama kwa sasa? Unaongea na mimi wakati huu ni MC Ray.
Binti mjasiriamali, eh? Wakati huu tutakwenda kutengeneza batiki ya tie and dye, nguo aina ya kufinyanga. Hapa tulikuwa na kitambaa cheupe, nilikuwa na vitambaa vyeupe viwili tayari. Ukishakuwa na vitambaa vyako vile viwili, hatua ya kwanza unachukua nguo yako, unakwenda unaweka kwenye maji ya baridi, yani unaidumbukiza tu mpaka kiloani. Kisha loana unakamua. Baada ya kukamua unaweka kwenye eneo ambalo linateleza kama hivi. Ehe, unatafuta kitu ambacho kina material kama ya kuteleza teleza kiasi kwamba hata ukiweka nguo yako ukiwa unakunja malinda hivi inateleza kwa urahisi. Ehe, au carpet unakuwa nao. Kwa baada ya kukamua unaweka katika eneo, sio lazima tu udandaze. Unaweza ukakiweka tu unakuwa unakuwa unakivuta taratibu ukiweza kuachanisha chanisha vile ambavyo vimeshikana. Kwa hiyo namna ya kufinyanga, utanisamee kidogo, niko hapa nimekamata mwenyewe kamera. Wajasiriamali bwana sisi. Kwa hiyo unakuwa unavuta kwa style. Sio kama hii nguo ilikuwa hivi. Ilikuwa kama hivi. Kwa hiyo namna cha kufanya mimi nikawa navuta hivi. Ni simple sana, simple sana, yes. Unakuwa unavuta hivi, yani unafinyanga finyanga, lakini jitahidi kufinyanga vizuri. Vikiwa vidogo vidogo vinakuwa vinapendeza zaidi. Yes, kama hivi unavyoona, kama hivi unavyoona, ehe. Hivi hivyo kidogo tu, yani ni wewe mwenyewe tunavyo. Kwa kisha hapo inakuwa imekaa kwa style kama hii. Kwa hapa tayari nimekwisha kutengeneza hapa ya kwanza hii, ya pili, ya
Kwa hatua inakwenda sasa hivi tunakwenda kutengeneza rangi. Hiyo rangi tutakuja kumwagia juu ya nguo yetu hii. Kwa hiyo ukishatengeneza rangi kama hapa, nakwenda kutengeneza rangi mbili. Rangi ile mbili, maamuzi yangu naweza nikamwagia huku hivi, nikapita nayo hivi hivi. Ni namna gani unavyotaka kumwagia wewe, au ukamwagia tu ovyo ovyo tu, wewe mwagia unavyotaka. Yaani ni kulingana na mwenyewe jinsi unafanyaje unavyopenda, au utakwenda kwa mfumo wa kuzungusha hivi wewe. Ukiamua kumwagia tu vyote kwa pamoja hivi ni sawa, bado kitapendeza. Kama ukitaka pia kutofautisha. Lakini kama una watu ambao unataka kuvaa sare nguo ya namna hiyo, basi utengeneza ua ambao utalipenda. Vitambaa vyako vyote ambavyo unataka kutengeneza ua hilo utatengeneza kwa staili hiyo ambayo umeichagua, watu wako watakwenda kufurahia kazi yako. Basi twende kwenye hatua inayofuata, nitakwenda kutengeneza rangi. Nitatengeneza rangi yangu, nitakuja kuweka kwenye kitambaa changu. Asante.
Okay, hatua inayofuata sasa tunakwenda kutengeneza rangi. Rangi nitatengeneza mbili na vitambaa vyangu viwili hapo, na vyote nitakwenda kuweka rangi hiyo hiyo. Kwa hiyo nitaweka caustic soda na sodium. Hii ni sodium naweka, nitaweka vijiko kama viwili vya chakula hivi hapo. Vijiko viwili vya chakula huko tu. Baada ya kuweka vijiko viwili vya chakula huko huko. Nitaweka na caustic soda vijiko viwili. Moja, moja, mbili, na huku nako viwili. Baada hapo nitaweka tena katika eneo langu lingine ambalo nimeliandaa vijiko viwili tena kwenye ndoo, vijiko viwili vya kwanza. Hii ni caustic soda, vijiko viwili hivi hapo. Huku nilikuwa sijaweka sodium, nitaweka vijiko viwili, cha kwanza, cha pili. Baada ya hapo, hatua inayofuata nakwenda kuweka rangi. Rangi zangu mbili. Kwa hiyo kwenye ndoo hapa nitaweka rangi nyingine, na kule kwenye beseni nitaweka rangi nyingine. Huku nitaweka zambarau na pamoja na kijani. Zambarau na kijani. Huku nitaweka rangi yangu ya zambarau. Zambarau.
Kijiko kimoja na nusu, sio mbaya. Au viwili. Unakoroga kama hivi ndani, elekezea huku kidogo kamera kwa ndani, yes. Nyanyuka kabisa hivi, nyanyua, yes, tuone
Inaonekana.
ionekane kabisa, nataka hiyo duara, yes, yes. Naona kama imekunja kidogo, nachanganya hivi vizuri. Baada ya hapo nachukua sasa rangi inayofuata, nachukua rangi ya zambarau naweka kwenye beseni. Sasa tunaenda kwenye beseni letu, tunachukua rangi ya zambarau ya kijani tunaweka vijiko viwili. Naweka ili nguo yangu ikolee vizuri. Baada ya hapo tunachanganya vizuri kabisa. Tunachanganya kama hivi. Tunachanganya vizuri kabisa hivi. Baada hapo tunatia maji ya moto sasa. Tunatia maji ya moto. Kamera elekeza huku kwenye beseni vizuri.
Inaonekana.
Yes.
Inaonekana tu.
Tunachukua maji ya moto tunaweka. Tunaweka, tunakoroga kama hivi.
Mbona kidogo.
Tunakoroga rangi yetu hivi. Tukishakoroga tunakuja na hapa inayofuata pia tunaweka maji ya moto. Hapa tayari tunaweka pia na kwenye ndoo pia.
Kuliko umenawa kwenye moshi. Umenawa kwenye moshi.
Na huku nako tunachanganya vizuri. Sasa hizi rangi zetu tutakwenda kuweka katika nguo yetu pale ambapo tumefuata, tutakwenda kuweka kwenye nguo yetu kwenye kitambaa. Kama hivi tunakoroga vizuri kabisa rangi zetu. Hizi ni rangi mbili tu. Tunakwenda sasa kwenye kitambaa chetu. Ndio hatua inayofuata. Twende sasa kwenye kitambaa chetu. Rangi zetu ambazo sasa pembeni kwenye michanga, nataka umeke hii tu. Hey, kaamka wewe. Okay. Hii ni rangi ya kijani, hii ni zambarau. Kwa hiyo nitakwenda kuchota rangi yangu ya kijani na kwenda kuweka kwenye kitambaa changu. Kwa hiyo uamuzi wako unaweza ukazungusha kama hivi, ni wewe tu ukazungusha hivi, ukachukua rangi hii ya zambarau pia yake tu, inakuja hapa inayofuata hapa panapofuata, unaweka vizuri kabisa.
Mbona kama inaenda.
Na ikiwezekana huku unaweza ukachanganyia kabisa, kwa sababu umeshaweka hapo nyingi, unachanganyia huku kabisa. Baada ya hapo katikati hapa sasa nataka nichanganye zote. Naweka hivi hii zambarau hivi. Baada ya hapo nitachukua na rangi yangu tena ya kijani nitachanganya.
Mbona maliza weupe?
Sababu kuna rangi lazima zinanilie vizuri. Wow. Nguo yetu itakavyotoka hapo utashangaa. Unasema hivi ndio yenyewe au si yenyewe? Unakwenda kwenye nguo inayofuata. Okay. Sasa hii hapa nguo hii nataka tu nichanganye yote kwa pamoja, sitoweka kwa mpangilio. Nachota huku kidogo na huku kidogo. Na huku kidogo. Kama hivi. Kama hivi nguo yako unakuwa unachukua na rangi zingine hizi unajazia sehemu hizi. Kote. Yaani hakikisha nguo yako kote inaloana rangi. Hii sijaweka kwa mpangilio, nimechanganya tu, lakini itatoka vizuri sana.
Utasubiri kama dakika 10 15, basi utakwenda kusuuza nguo yako. Nguo yako itakuwa tayari. Hapa sasa tunasubiri kidogo kama dakika 15 hivi ili nguo yako iweze rangi iweze kukaa vizuri. Kwa tutasubiri dakika 15 baada. Hii hapa ndo nguo yetu ambayo tumeweka rangi, hizi nguo zetu zi. Kwa hiyo sasa hapa tunakwenda kufuata, tunakwenda kusuuza nguo zetu. Nitachukua nguo moja baada ya nyingine. Nitaanza kwanza hii hapa. Nitaichukua, unaweza tu ukachukua hata na mkono. Nitainyanyua kama unavyoiona. Nitachukua then nitamimina kuweka kwenye chombo kama hivi. Haina shida kabisa. Matokeo yetu tunaanza kuyaona kidogo kidogo. Yes. Baada ya hapo tutakwenda tutaanika, tutakwenda kuona maua yake jinsi yalivyokaa. Nguo ya namna hii mara nyingi sana ukitaka kuona matokeo ya nguo, hasa za hizi nguo za tie and dye au za mshumaa. Nguo za namna hii matokeo utakwenda kuyapata pale ukishaanika na utakwenda kupata matokeo halisi. Kwa sababu tunakwenda kusuuza, tutakwenda kuanika, baada hapo nitaonyesha matokeo nguo yetu ilikuweje. Kwa hapa tunasuuza, tunatoa kwanza makali ya dawa. Kama unavyoona rangi inakuwa ni nyingi. Baada hapo nitaweka maji mengine hivyo unasuuza, baada hapo unaanika. Unaona? Kwa unakuta maji yanakuwa yana rangi sana. Baada hapo tutasuuza maji mengine, hakikisha mpaka maji yanakuwa meupe. Alafu utakwenda kuanika. Kwa tutakwenda kuonyesha matokeo nikishamaliza hapa. Endelea kunifuatilia. Unavyoona maji haya hapa meupe kabisa. Kwa hakikisha unasuuza nguo zako mpaka hatua ya mwisho kabisa. Yaani hakikisha maji ni meupe. Nitia sabuni kidogo. Kwa tunaendelea kuifua na suuza kama kuna uchafu wote umebakia. Hivi kama unavyoona, unaona matokeo. Tunaona. Unaona nguo zetu. Haya ni matokeo, unaona? Hapo ukianika sasa rangi zitaonekana vizuri kabisa kwa mpangilio. Baada hapo nitakwenda kuanika, nitakuonesha vile ikikauka inaonekanaje. Asante. Haya ndiyo matokeo ya nguo ambayo tumetengeneza. Nguo ya kufinyanga finyanga kama unavyoona nguo zetu hizi. Kama unavyoona haya ndio matokeo ya nguo zetu. Kwa hiyo hakikisha kwanza unapokuwa unafanya hii kazi unakuwa na maski, unavaa gloves, kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe, na utatengeneza nguo ambazo ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza kutengeneza maua design mbalimbali kama unavyoona hapa. Nilikuwa na rangi mbili ya kijani pamoja na zambarau, ikiwepo nguo ya kitambaa cheo, nguo kwa sababu nguo yangu ilikuwa ni nguo nyeupe. Kwa hiyo tukapata rangi nyeupe ya kitambaa na rangi ya kijani ambayo nimeiweka pamoja na rangi ya zambarau hii hapa ambayo tunaiona. Kwa hiyo tunapata matokeo mazuri kabisa ya nguo yetu hii. Nitafute MC Ray kwa kupitia namba 0653 98 87 56, 0653 98 87 56 kwa mafunzo mbalimbali ya batiki, aidha za mshumaa, tie and dye, batiki za kuprinti, batiki aina zote niseme, unaweza ukanipata kwa namba hizo ambazo unazisikia hapa au unazopita hapo chini. Utakuwa umeweza kufanikiwa katika wazo uliokuwa nalo kutaka kujifunza batiki aina yoyote ile. Karibuni sana wajasiriamali, tunaweza, hakuna kushindwa. Wakina mama tunaweza, kina baba tunaweza. Kwa hiyo karibuni sana kwa MC Ray, mtakwenda kujifunza batiki aina mbalimbali kwa gharama nafuu kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane tena katika somo lingine. Asante.